Wanchoke Chinchibera ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya Ukerewe. Kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani, tumeamua sisi kama halmashauri ya Ukerewe kupitia idara ya maendeleo ya jamii na wadau wetu wa maendeleo wa Sauti ya Wanawake Ukerewe na wadau wengine, tumetembelea shule ya Ukerewe Sekondari ambayo ni shule ya wasichana, ambayo ni shule mpya kabisa ambayo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutuletea fedha kwa kujenga shule hii ili watoto wanao walikuwa wakitembea umbali mrefu kutafuta elimu sasa wanalala mahala hapa. Ni shule nzuri na mabweni, na sisi imetupendeza kwamba kabla hatujaadhimisha kilele cha siku ya wanawake duniani tarehe 8, tumeona tuje tukutane nao tuwajengee uwezo kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia na pia kuwatia moyo na kuwa-inspire, kuwaonyesha viashiria vinavyoweza kupelekea wao kujikuta kwamba wanaingia katika vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini pili, nitumie fursa hii kuiasa jamii inayozunguka eneo hili au taasisi ya shule na wananchi kwa ujumla kwamba wao kwanza ndio walinzi wakuu wa watoto, kuhakikisha kwamba wanawalinda, na pindi wanapogundua kuna vitendo vya ukatili wa kijinsia vinaendelea katika mazingira haya, basi wawe tayari kwa ajili ya kuripoti katika dawati la jinsia ambalo ni unaweza kupiga simu 116 au dawati au simu ya polisi ambayo ni 112 kwa ajili ya kuripoti hivi vitendo.
Jitahidi ninavyoweza, kila fursa nitakayoiona itakayoletwa kutoka duniani ambayo naweza kuitumia kuleta maendeleo Tanzania, nitaitumia. Na nafanya hivi kwamba niliapa kwa Mungu nitaitumikia Tanzania.
Hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha hizi bila riba, na mpaka sasa hivi kwa mfano kwenye wilaya yetu takriban milioni 233 zimeweza kupelekwa kwa vikundi 55 ambavyo vimenufaika na hizi fedha. Na hata haya makundi matatu tunayozungumzia, kwa mfano kundi la wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, katika tafasiri nyepesi tu ni kwamba asilimia 60 ya makundi matatu mwanamke ananufaika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wanawake unakuta kwenye kundi la kina mama, unakuta kwenye kundi la vijana, lakini pia kwenye kundi la watu wenye ulemavu unakuta kina mama wamo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa hii mikopo katika halmashauri zote, hususan halmashauri ya wilaya Ukerewe, na mikopo hii haina riba, na sisi tunamwahidi kama watumishi wake ni kwamba hatutamwangusha, tutaendelea kuwezesha hili kundi kubwa kabisa ambalo ni jeshi kubwa, jeshi la mama, kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao na kuwakomboa kiuchumi kwa kukopesha hii mikopo isiyokuwa na riba, lakini pia kuwajengea elimu ya ujasiriamali na biashara. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa namna ambavyo anasimamia shughuli za maendeleo, na tumekuwa naye katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya wanawake duniani, na amekuwa anatoa elimu mbalimbali kuhusu ukatili wa kijinsia. Lakini pili pia nimshukuru mkurugenzi wetu mtendaji Emmanuel Shelembi kwa namna ambavyo pia anasimamia shughuli za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ferooz, mimi ni mratibu mradi wa Tokomeza Ukatili Pinga Mila Potofu kutoka shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe. Shirika hili linapatikana hapa Ukerewe. Tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu hasa usawa wa kijinsia, ukatili wa kijinsia unaofanyika mashuleni na kwenye jamii zetu. Ninaomba jamii kupitia kamati mbalimbali ambazo zimeanzishwa kwenye kata zetu na vijiji vyetu za kutokomeza ukatili na kuanzisha madawati ya ulinzi na usalama mashuleni. Tunaomba wazazi, jamii kwa ujumla isapoti madawati hayo, isapoti kamati hiyo iweze kuwasaidia na kuweza kufanikisha zoezi la kutokomeza ukatili katika jamii zetu.
Kwa hiyo teknolojia hiyo itumie katika kuleta vitu ambavyo vina mabadiliko chanya kwa maisha yako, na ninaamini kwamba tukiitumia teknolojia vizuri tutakuwa wabunifu na tutaweza kupiga hatua ya maendeleo yako binafsi, maendeleo ya taifa na jamii nzima inayokuzunguka.
Kwa majina naitwa Bridget Bennett Chirirkwa, nasoma kidato cha tano shule ya sekondari Ukerewe. Tunashukuru kwa elimu tuliyoipata kutoka shirika la wanawake Ukerewe kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii.